Nitazungumza aina tatu za wanaume. Nikimaliza kuzungumza hizo aina tatu, kama uko kwenye mahusiano utakuwa ushamjua huyo bebi wako anaingia kwenye kundi lipi. Kuna aina tatu za wanaume ambao wote huwa wanatafuta mahusiano. Na utofauti wa wanaume hawa, kundi la kwanza, kundi la pili na kundi la tatu, haliko kwenye umri wao, liko kwenye maturity. Na kundi la kwanza la wanaume ni wanaume wanaoingia kwenye mahusiano kwa sababu ya tamaa ya mwili. Kundi la kwanza ni wanaume wanaoingia kwenye mahusiano kwa sababu ya tamaa ya mwili. Na hili kundi la kwanza, kitu wanachokitamani au kitu wanachokitaka au kitu ambacho wanakihitaji wanapoingia kwenye mahusiano ni kutaka kulala na wewe. Na nataka unielewe, hata kanisani wapo. Unawajuaje wanaume wa namna hii? Siku zote wakaka wa namna hii, 70% ya mazungumzo yao yako kwenye kukusifia muonekano wako. Lakini kumbuka, kimjaacho mtu ndicho kimtokacho mtu. Kakuzoea tu kidogo ataanza, aise, unajua kuna namna ambavyo Mungu kakuumba wewe ni wa tofauti sana. Nikiangalia, yani kuna namna tu una lile gula bia. Asante. Sasa ndo ukute mko kwenye chatting pale, unatafuta vistika vya mdada akafunga macho, unachukua una screenshot angalau ile message isiende. Na anakuangalia akisema hivi una respond vipi? Kwa atakuwa anakusifia sana, lakini kitu ambacho anakiongelea sana, anazungumzia appearance yako. Na kwa sababu foundation, msingi wa hicho anachokitafuta ni lust, ni tamaa. Siku akipata anachokitaka, kwanza anafanya mpango wa kuondoa zile blue tick kwenye WhatsApp. Mlikuwa mnawasiliana simu mpaka saa 7 usiku, umegamia mtu kasimu kamoto, anambia mpenzi kata. Anasema basi kata wewe, mimi siwezi kukata. Hata mimi sijisikii kukata, kata wewe. Yaani mnashindana kwenye kukata. Alafu Tigo anawasaidia wanakata, salio limeisha. Lakini anachokitafuta ni kuhakikisha anaupata mwili wako. Na nisikilize, hakuna mtu anayeanguka kwenye uasherati moja kwa moja. Uasherati unafanyika kabla ya lile tendo. Si nataka leo niongee. Uasherati unafanyika kabla lile tendo. Uwaga ni hitimisho la uasherati ulioanza siku nyingi. Kwa ukiona uko kwenye simu afu anakuambia najisikia kuchoka, natamani kwani simu yako haiwezi kupiga video call? Kuna kitu anakitafuta. Mnaanza video call, video call, video call, alafu kuna vitu anataka kuviona zaidi. Wangapi wananielewa? Kuna vitu anaanza kutaka kuviona zaidi. Hivi umevaa viatu? Uko kitandani? Amewahi kuona wapi mtu kalala kitandani na viatu? Na wewe baada ya kumwambia niko kitandani, wewe hebu ngoja nikuonyeshe. Unaweka kamguu juu. Kuna kakitu anakuwa anakatafuta. Mnaanza kwenye mguu mpaka mnaishia kichwani. Lakini lazima ianzie huko. Na ikifika, Biblia inasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani, umefanyaje? Kwa spiritually mnakuwa mmesha zini. Na mkisha zini spiritually, physically easy it will happen. Sasa mwanaume wa namna hii wa kundi la kwanza, kwa sababu kilichokuwa kinamfanya aje kwako ilikuwa ni lust, ilikuwa ni tamaa. Akipata kitu anachokitaka, value yako kwake inapungua.
Na haoni tena umuhimu wa kuwa na wewe. Sasa hapo ndio inabadilika. Alikuwa anakutafuta, alafu ghafla wewe unaanza kufanyaje? Kumtafuta. Na kwa sababu msingi wake ulikuwa ni lust, na ikifika ile tamaa imeshatimia, kwa sababu ndani yake kajaa tamaa, anatafuta mwingine. Alafu kwako mahusiano yanavunjika, unasema mimi Mungu ananiletega watu lakini hawakai, wanaondoka. Huyu hajaletwa na Mungu. Kwa kundi la kwanza huwa linakuwa ni kundi la wavulana ambao wanakuja kwa ajili ya lust. Kundi la pili